Kuwabariki na kuwatakasa. Na wateule hawa upende kuwabariki, kuwatakasa na kuwaweka wakfu kwa kazi yako takatifu. Kristo tusikie. Ee Bwana Mungu wetu, sikiliza kwa wema sala zetu, ili uwamiminie hawa watumishi wako baraka ya Roho Mtakatifu na nguvu ya neema ya kikuhani. Sisi tunawatoa kwako, ee Baba mwenye huruma, ili uwaweke wakfu nao wakipokee kipaji hiki unachowajalia kwa ukarimu usiokoma. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina. Basi sasa wateule watasimama. Baada ya kusimama, Baba Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dodoma atawawekea mikono, na baada ya kuwekea mikono na Askofu Mkuu, mapadri watakuja kuwekea mikono bila kusema neno.
Baada ya mapadri kumalizika kuwawekea mikono, Baba Askofu atasali sala rasmi ya kuwaweka wakfu wakiwa wamepiga magoti.
Uwe nasi e Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele, wewe uliye asili ya hadhi ya wanadamu na mgawaji wa neema zote. Kwako wewe ulimwengu wote wanufaika, kwako wewe vitu vyote vyaimarika. Wewe ambaye kwa ajili ya kulilinda taifa la kikuhani wawapanga wahudumu wa Kristo mwanao kwa nguvu ya Roho Mtakatifu katika ngazi mbalimbali ndani yake. Ndivyo katika Agano la Kwanza kazi zilivyoanza na kukua kwa namna ya ajabu. Na ulipowaweka Musa na Aroni kutawala na kuwatakatifuza watu wako, uliwachagua watu katika ngazi na hadhi mbalimbali chini yao kwa ajili ya jamii na utendaji wao. Ndivyo basi pia kule jangwani ulivyoeneza roho ya Musa kwa njia ya watu 70 wenye busara, wakawa wasaidizi wake miongoni mwa watu, hata akaweza kulitawala kwa urahisi zaidi kundi lako. Ndivyo ulivyowajalia wana wa Aroni ukamilifu wa ukuhani wa baba yao, ili waweko wa kutosha kutoa sadaka za hema ambazo zilikuwa mfano wa mambo yatakayokuja, kukidhi hadhi inayolingana kwa mujibu wa sheria za kikuhani. Hatimaye katika utimilifu wa nyakati, Baba, ulimtuma mwanao duniani, yaani Yesu Kristo, aliye mfalme na mshenga wa imani yetu. Yeye alijitoa kwako kwa njia ya Roho Mtakatifu, sadaka safi isiyo na doa, na akawafanya mitume. Aliwatakasa katika ile kweli washiriki utume wake. Hao nao aliwaongezea waandamizi kwa kuwatangazia neno lako na kufanya kazi ya kueneza wokovu kwa dunia nzima. Sasa tunakuomba ee Bwana, katika unyonge wetu utujalie wasaidizi hawa wetu ambao tunawahitaji katika utendaji wetu wa ukuhani na kifalme. E Baba Mwenyezi, tunakuomba uwape hawa watumishi wako hadhi ya upadre, utie upya mioyoni, rohoni Roho Mtakatifu, wasimamie kazi ya daraja la pili ambayo wamepokea kutoka kwako, e Mungu, na kwa maisha yao wawe mfano wa maadili, wawe wasaidizi wetu wema, ili maneno ya Injili yazae matunda katika mioyo ya watu na yaenee hadi mipaka ya dunia kwa njia ya mahubiri yao, kwa neema ya Roho Mtakatifu. Pamoja nasi wawe wagawaji waaminifu wa mafumbo yako, kusudi taifa lako liumbwe upya kwa kuoshwa na kuzaliwa mara ya pili, na lilishwe altareni pako, na wenye dhambi wapatanishwe nawe, na wagonjwa wafarijiwe. Wawe daima na ushirika nasi, e Bwana, kwa kukusihi huruma yako kwa ajili ya watu waliokabidhiwa kwao na pia kwa dunia nzima. Na hivyo mataifa yote yapate kukusanya katika Kristo Na kuwa taifa lako lililo moja tu, na lifikie utimilifu wake katika ufalme wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Sasa tunaomba sasa mapadri wapya wasimame na wale walioandaliwa mapadri kwa ajili ya kuwavalisha stola na kasula.
Bwana Yesu Kristo, ambaye Baba alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akulinde kwa ajili ya kuwatakasa Wakristo na kumtolea Mungu sadaka. Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye Baba alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akulinde kwa ajili ya kuwatakasa Wakristo na kumtolea Mungu sadaka. Bwana Yesu Kristo, ambaye Baba alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, Baba alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akulinde kwa ajili ya kuwatakasa Wakristo na kumtolea Mungu sadaka. Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye Baba alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akulinde kwa ajili ya kuwatakasa Wakristo na kumtolea Mungu sadaka.
Na baada ya hapo, Baba Askofu Mkuu atawakabidhi mkate na divai kila mmoja.
Pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, fuasa hayo utakayofanya, na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana. Pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, fuasa hayo utakayofanya, na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana. Pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, fuasa hayo utakayofanya, na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana. Pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, fuasa hayo utakayofanya, na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana. Pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, fuasa hayo utakayofanya, na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana.
Basi sasa Baba Askofu Mkuu atawatakia amani. Baada ya Baba Askofu Mkuu kuwatakia amani, watakuja madekano na Baba Chancellor pamoja na wazazi. Na wengine tutawatakia amani baadaye, lakini kwa utaratibu, tukizingatia kwamba korona bado ipo.
Amenituma kutangaza kufunguliwa kwa wafungwa na vipofu kupata kuona tena. Amenituma mimi. Bwana amenituma kuwahubiri mataifa. Bwana amenituma mimi. Bwana amenipaka mafuta kuhubiri habari njema. Bwana amenipaka mafuta kuhubiri habari njema. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenipaka mafuta kuhubiri masikini habari njema. Amenituma mimi. Bwana amenituma kuwahubiri mataifa. Bwana amenituma mimi. Bwana amenipaka
Mikono wote, alafu basi tutawapongeza kwa pamoja kwa vigelegele na shangwe.
Waamini ambao wameshiriki katika
Sasa inaendelea sehemu ya Ekaristi Takatifu, sehemu ya sadaka. Tunaomba wanakwaya mtuongoze kwa nyimbo kwa ajili ya sadaka.
na sasa mapadri wapya watano hawa ambao kwa siku hii ya leo wameweza kujiongea katika altare ya Bwana wanakwenda kule katika.